ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-ihtifau bil kuffari, kusherehekea kwa makafiri. Kila mmoja anafahamu ya kwamba leo ni tarehe 31 tukiwa mwezi wa 12 Kiyahudi au Kinaswara. Kesho insha Allahu taala ni siku ambayo watasherehekea makafiri kulingana na kalenda yao, watakuwa wapo kwenye tarehe 1 mwezi wa kwanza katika mwaka mwingine. Sasa nataka tuangalie masala haya. Je, Waislamu wanahusika ndani yake? Je, waumini wanakubalika kuungana na hawa makafiri kuisherekea siku hii? Maana bila shaka kuna Waislamu ambao leo hawatalala, watasubiria mpaka saa 6 na dakika 1 kwa ajili ya kuupokea mwaka mpya. Sasa nahitaji niizungumzie sherehe hii ya makafiri. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ani saati, kutokamana na kiyama.
Faqala mata saatu, akasema mtu huyo, ni lini kiyama? Anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema, wa madha a'adadta laha, na umeandaa nini kwa ajili ya kiyama hicho? Mtu huyu ambaye anayemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulamaul hadithi wanasema ni yule bwana ambaye aliyetoka mashambani, mbedui al-Arabiyu, ambaye alikuja kwenye msikiti akakojoa. Kama watu wanaikumbuka hiyo hadithi, jaa a'rabiyun fabala fi taifati almasjidi fazajarahu nnas fanahahum ar-rasul falamma qada bawlahu amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma fauhriqa alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mbedui huyu ambaye anatoka mashambani ndiye anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, lini kitakuwa kiyama? Na Mtume akamuuliza, umejiandaa nini kuhusiana na hiyo siku ya kiyama? Huyu bwana alikuwa akiitwa Dhul Khuwaiswara Al-Yamani. Dhul Khuwaiswara Al-Yamani ndiye ambaye anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa madha a'adadta laha, na umeandaa nini kwa ajili ya kiyama hicho? Qala la shay'a, akasema huyu bwana, hakuna kitu ambacho nimejiandaa nacho kwa ajili ya siku hiyo ya kiyama, illa anni uhibbu Allaha wa rasulahu, isipokuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faqala, mtume akasema, anta maa man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda, ai fil janna, maana yake peponi. Qala Anas, na akasema Anas, fama farihna bishaiin, hatukuwahi kufurahi kwa kitu. Farahna biqauli nabii sallallahu alayhi wasallama, tulifurahi kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, anta maa man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na unayempenda katika pepo. Qala Anas, akasema Anas, fa ana uhibbu nabiya wa Umara, mimi nampenda Mtume na Umar, wa Aba Bakarin, na vile vile nampenda Aba Bakar, wa arju an akuna ma'ahum, na natarajia niwe pamoja nao, bihubbi iyahum, kwa mapenzi yangu kwa wao, wa in lam a'mal bimithli a'malihim, hata kama sitofanya matendo mazuri kama mfano walivyofanya watu hao. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 3688. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, qala Abu Dharri Al-Ghifari, alisema Abu Dharri Al-Ghifari, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, arrajulu yuhibbu alqauma, inakuwaje mtu anawapenda watu, wala yastati'u an ya'mala ka'amalihim, na wala hawezi kuyafanya matendo kama walivyokuwa wakiyafanya watu hao. Qala, mtume akasema, anta ya Aba Dharr, wewe Aba Dharri, maa man ahbabta, uko pamoja na unayempenda katika pepo. Qala, akasema Abu Dharr, fa inni uhibbu Allaha wa rasulahu, hakika yangu mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala, mtume akasema, fa innaka ma'a man ahbabta, hakika yako Aba Dharri uko pamoja na unayempenda katika pepo. Qala, akasema mpokezi wa hadithi, fa aadaha Abu Dharri, Akayakariri kuyarudia maneno yale Abu Dharri. Yani maneno gani? Fa inni uhibbu Allaha wa rasulahu, hakika yangu mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa aadaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na mtume na yeye akarudia maneno yale, rehma na amani zimshukie yeye. Fa innaka ma'a man ahbabta, hakika yako Aba Dharri uko pamoja na unayempenda katika pepo ya Allah. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5126. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3035. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, yajibu an yakuna hubbuna hubban shar'iyya, inalazimika yawe mapenzi yetu kwa watu wema ni mapenzi ya kisheria. Walbawaithu alayhi bawaithu shar'iyyatin, na vile viamsho vya mapenzi yale vinatakiwa viwe ni viamsho vya kisheria. Walaisa taatifiyatan, viamsho vile vya mapenzi hayo visiwe ni viamsho vya kulazimishwa. Wewe mwenyewe binafsi uwapende watu wema, mapenzi ambayo kwamba ni mazuri, kwa kuyatenda matendo mema, mapenzi yako yawe ni ya kisheria, haukulazimishwa wala haukusukumwa na mtu. Fa inna man ahabba qauman hushira ma'ahum, hakika yule mwenye kuwapenda watu wema au mwenye kuwapenda watu fulani atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja nao. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rajulan qauman, na hatopenda mtu watu, illa hushira ma'ahum, isipokuwa watu hao atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja nao. Hadithi imepokewa na At-Tabarani, nenda kwenye Mu'jam al-Kabir kitabu nambari 6 ukurasa 293. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, mushabahatu sahabati wattabi'ina, kujifananisha na sahaba na wale tabiina waliokuja baada ya masahaba, tazidu al-aqla wad-dina wal-khuluqa, jambo hili linaongeza, linazidisha akili na dini na tabia njema. Muislamu anapowapenda masahaba, Muislamu anapowapenda wale tabi'in ambao walochukua elimu kutoka kwa masahaba ridwanullahi alaihim, anapowapenda viumbe hivi ambavyo ni vyema vya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kumwongezea akili pamoja na dini na kuwa na tabia njema. Siku zote mwenye akili huiga kitu ambacho kitamfaa baadaye, lakini kinyume chake yule ambaye hana akili ataiga kitu ambacho baadaye kitakwenda kumletea hasara na malalamiko. Maneno haya ya Ibn Taymiyyah, nenda kwenye kitabu Iktidau Siratil Mustaqimi, kitabu nambari 1 ukurasa 527 utayapata. Waqala ahadu salafi, na amesema mmoja wa watu wema waliotangulia, tashabbahu bilkirami, jifananisheni na watu wema, in lam takunu mithlahum, hata kama hamtokuwa mfano wao. Kwa nini? Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika ya kujifananisha na watu waliokuwa wema ni kufaulu. Watu waliokuwa wema ni watu ambao walikuwa tayari kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa tayari kumpokea Allah jalla fi ula, na wakawa tayari kuyafanyia kazi maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi na wewe tunaambiwa tujifananishe na watu wema hawa. Faida ya kujifananisha na watu wema hawa, Ndiyo kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya nenda kwenye kitabu Mu'jamul Ujabai, kitabu nambari 6 ukurasa 808 utakwenda kuyapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa inna mimma buliyat bihi al-ummatu fi zamanina hadha, na hakika miongoni mwa mambo ambayo umma huu wa Kiislamu leo umekwenda kupewa ni kama mtihani katika zama zetu tulizokuwa nazo hizi, mahabbata al-kuffari, ni Waislamu kwenda kuwapenda makafiri, walijaba bihim, na kuwashobokea makafiri. Kuwashobokea makafiri ni kujipendekeza kwa makafiri. Makafiri hawatutaki, lakini sisi wenyewe Waislamu tunawashobokea na kujipendekeza kwao. Huu ni mtihani ambao upo ndani ya ummati Muhammad. Bal wa tahsinu surati al-kuffari, bali tunakwenda kupamba ile hali ya makafiri ili waonekane makafiri wale ni wazuri. Huu ndio mtihani ambao tuko nao ummati Muhammad kwa sasa. Wa hadha munkarun adhim, na huu ni uovu ambao ni mkubwa. Yajibu an yatanada aluqalau liizalatihi, inalazimika waitane wale watu wenye akili kwa ajili ya kuondoa uovu huu. Wa bayani hali lkafiri wa manzilatihi, na kubainisha hali ya makafiri pamoja na daraja yao ndani ya Uislamu ni ipi. Yahudiyan kana au nasraniya, awe kafiri huyo ni Myahudi au ni Mkristo, au ghairahuma min ahli al-awthani, au kinyume na makundi mawili hao, lakini ni miongoni mwa watu ambao wenye kuabudu masanamu. Watu wenye akili wanatakiwa wakutane kwa ajili ya kuondoa uchafu kama huu. Waislamu kwenda kuonyesha mapenzi kwa makafiri na kuwafahamisha Waislamu wenzao makafiri hawa wana daraja gani kwetu sisi Waislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.